Naweza nikawaachia hata mikutano yao. Pengine mkutano huu unaofanya leo unaweza ukawa wa mwisho, kwa sababu nimechoka na simu zao wanawapigia watu wangu wa karibu. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Eti unatupiga sana, nitawapiga kweli. Kwani mwapiga kofi? Siasa imeletwa kwenye taifa letu ni kwa sababu ya mabadiliko. Haya mabadiliko ni ya kidunia. Nipeni niseme. Yaani wewe mtawala, mimi nikupongeze tu hata kama unafanya makosa. Hata mimi nikiwa Ikulu, uchaguzi mwingine utakaokuja nikosoeni wapinzani wenzangu. Mimi si ndo nitakuwa chama tawala? Mimi nitakuwa chama tawala, nikosoeni tu. Unaponikosoa mimi ndo najenga. Uongo kweli? Kikubwa tu msinitukane. Au nakosea? Tusi ndio baya. Lakini kukosoana kwenye majukwaa ni jambo la muhimu. Leo nimewachokonoa mafisadi, nimewachokonoa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, na waambia na waaga bye bye. Hamtaniona tena kwenye majukwaa yenu ya kisiasa. Endeleeni nyinyi na Chifu Hangaya, Chifu Sonda anaenda kupumzika. Nimechoka, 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 nimechoka. Nimekuja kuwaaga hapa, ni makao makuu ya nchi. Leo ndio mkutano wa mwisho. Nisikie, taifa linielewe, sitaendelea tena na mkutano wa aina yoyote. Naenda kulala. Kama kufa, nitakufa mimi leo, kesho utakufa wewe. Hata ukinitisha, mimi kwenye ukweli sitishiki. Ukweli sitishiki. Niuwe leo, wewe utakufa kesho. Eti kusema kidogo tu, mawaziri mafisadi wanaomzongazonga mama kule tayari wanakasirika. Tusiseme waziri fisadi unakuwa na mabasi umeyatoa wapi? Waziri fisadi unakuwa na malori umeyatoa wapi? Waziri fisadi unakuwa na miradi lukuki mpaka masheli umetoa wapi? Kwanza eti hata hapa Dodoma kuwasema kwamba nyie bunge lenu kibogoyo wanakasirika. Vitu vya ajabu. Yaani ukiwasema wabunge wanalalalala mle ndani, eti mbunge anaenda kuruka sarakasi mle ndani. We ningekuwepo mimi, na bahati nzuri kula zikutosha. Mimi ndo nilikuwa mgombea uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Mheshimiwa Ndugai kung'atuka. Lakini waliniambia tena, wabunge wenyewe walinong'oneza, Ngombale kula hizi, lakini wewe ndio ulitufaa humu ndani. Wenyewe hao. Yaani mimi ningekuwa spika wa bunge lile, kwanza ningemuuliza, jimboni kwako umetoka lini? Yaani leo watu wanatembea na simu na laini zaidi ya tatu. Kuna laini ya kuwadanganya wananchi wangu wa kuombea kitambulisho cha kupigia kura, mmewapa namba zenu, wametoa. Lakini wakishapitishwa wezenu hamtawaona tena mpaka uchaguzi mwingine. Akija hapa unamwona Dodoma pale bungeni na miwani yake amekaa. Alafu mwingine amelala. Alafu uzuru kibao. Oh, mheshimiwa fulani ameomba uzuru. Uzuru wa nini? Nahitaji mawaziri wangu hawatatokana na ubunge. Hii ndio linaleta shida. Waziri ananunua ubunge kwa hela nyingi ili ateuliwe kuwa waziri. Waziri wa nishati, nilikuwa bize, changamoto zileti bungeni. Haufai kuwa waziri. Waziri awe waziri, mbunge abaki kuwa mbunge. Hayo ndiyo maendeleo. Uongo kweli? Hayo ndiyo maendeleo. Sasa mbunge mkishampa jimbo anajifanya uko bize. Ana simu za jimboni eti, ana simu za wizarani za mafisadi wenzake. Tarehe 29 ikifika, baraza langu la mawaziri halitazidi watu 15. Halitazidi watu 15. Lakini pamoja na baraza langu dogo, mimi ndio rais nitakayeongoza Afrika kwa kutembea na watu wengi kwenye ziara yangu. Nikienda Tabora naenda na wakubwa wote, naenda na wale ambao wote wataalamu wa mambo ya kilimo, wataalamu wa mambo ya nyuki, wataalamu wa mambo ya afya.
Nikifika pale namuuliza mwananchi akiniletea malalamiko, gari la kwenda Ikulu kwenye bwawa la Mamba lile pale, ndio dawa hiyo, ndio dawa ndugu zangu, hiyo ndiyo dawa. Gari ya Ikulu. Kwenye msafara wangu kutakuwa na gari kabisa special kwa ajili ya kubeba mawaziri mafisadi ambao wananipaka mafuta kwenye mgongo wa chupa. Mimi nitatembea mguu kwa mguu. Eti nafika Tabora pale unanidanganya. Asilimia kubwa maji wamepata wana Tabora au wana Dodoma. We unaniambia mimi ni lazima nikupeleke kwenye bwawa la Mamba tu. Watakaosalimika ni wake zako tu, kwa sababu wale watoto. Sababu wewe unafisadi fedha za watu, baadaye unaniongopea, unakuja kukaa kwenye jukwaa langu mimi. Yaani unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Yaani na mimi nionekane nipo kwenye kundi lako. Wanasifiana huko. Tumemtua mama, tumemtua ndoo kichwani. Na anajua kuongea huyo waziri wa maji. Hey. Maji kote huko yanatoka, mabomba yanatoka wapi? Vilio kila kukicha. Na ndio maana nimewaambia ndugu zangu, serikali yangu nitakachokifanya, nitaanzisha shirika ambalo lenyewe litakuwa kazi yake ni kuchimba visima vya maji, ambapo kama maziwa yako mbali, vyanzo vya maji viko mbali. Ni lazima niweke shirika lingine la maji ambalo lenye kazi yake ni kutembea kuchimba kwenye vijiji visima vya maji. Dodoma safi. Dodoma safi eh? Jambo lingine nataka niwaambieni. Nchi yetu nimeona Waislamu wanafanya makongamano ya amani. Wakristo wanafanya makongamano ya amani katika taifa letu. Mimi sioni kama kuna vurugu. Mimi sioni. Kuna vurugu gani? Kuna vurugu nchi yetu? Kila siku makongamano, mnawafundisha nini hivi vizazi? Hakuna namna nyingine ya kuongea na hawa wananchi. Makongamano ya amani, makongamano ya amani, makongamano ya amani. Wakati Waislamu wanafanya makongamano ya amani, Wakristo wakati wanafanya makongamano ya amani, wanaiacha taasisi nyingine ndio wavunjifu wa amani. Waislamu hawavunji amani, Wakristo hawavunji amani. Wanaovunja amani wenye imani ya CCM kwa ajili ya wizi wao. CCM ndio wavunjifu wa amani na ndio wanasababisha kuvunja amani katika taifa hili. Na nimewaahidi vyombo vya usalama, ikaribiapo kuniapisha, naomba kule ndani magereza wote wenye kesi ndogo ndogo wale, hebu watoweni wawekeni nje, ili nipambane na watu wa CCM nikawasweke huko ndani. Na tena kama magereza ndogo nawapeleka kwenye uwanja wa Jamhuri, nafunga kufuli pale, tupambane huko ndani. CCM ndio wanaosababisha amani inatoweka, sio Wakristo, sio Waislamu. Kuna dini nyingine hapa imejificha. Hii nayo ni dini jamani, ni imani. Yaani kuna watu wana imani ya CCM ndio wavunjifu wa amani.